Jina naitwa Shabani Saidi Chomba, ni msimamizi msaidizi wa kituo cha Pili Misana Foundation, ambapo ndani yake kunapatikania taasisi ya Back to Life Sober House, ambapo tunajihusisha na urejeshaji wa vijana kutoka katika utumizi wa madawa ya kulewesha. Tunafanya shughuli hizi kwa takriban miaka 6, tupo na uzoefu wa miaka 6 kwa shughuli tunazozifanya, lakini pia tumejaribu kusaidia vijana zaidi ya 2000 kutoka katika utumizi wa madawa ya kulewesha. Pamoja na vitu ambavyo tunafanya, kupo na changamoto ndani yake ambazo tunakutana nazo, lakini pia kupo na mafanikio tunayopata kutokana na hiki ambacho tunachokifanya. Tuna kundi kubwa la vijana ambao tunapokea waliokuwa wamegubikwa na utumizi wa dawa za kulewesha kama vile bangi, pombe, heroin na vitu vingine ambavyo vyenye kubadilisha hisia. Katika changamoto kubwa ambayo huwa tunakutana nayo ni kutoka katika wategemezi wa dawa za kulewesha aina ya bangi. Wengi wao huwa wanakuja wakiwa wamepotelewa na utimamu, wakiwa wamepoteza ufahamu, hivyo inatulazimu kuweza kuwa na ratiba za kuweza kuwasogeza katika kliniki za magonjwa ya akili ili kuweza kukaa sawa kuendana na mfumo ambao tunautumia katika vituo vyetu vya urejeshaji wa vijana dhidi ya madawa ya kulewesha. Kwanza awali napohitaji kuzungumzia Nitetee Foundation, kwanza sipo na budi kuwa na shukrani nyingi sana kwa Madam Flora Lauwo, kwa sababu amekuwa ni mtu wa aina yake, ni mtu mwenye ujali, mtu mwenye upendo, na inadhihirisha ni kwa namna gani yupo na hali ya uthamini kwa binadamu wengine. Tulimpokea Kaka Ruta tarehe 26 ya mwezi wa 12, siku moja baada ya sikukuu ya Christmas. Alikuwa katika hali mbaya sana. Alikuwa ni mtu ambaye hajitambui na hawezi kufanya vitu kama binadamu wengine wanavyofanya. Mathalan kwamba alikuwa haogi, hafui nguo, na alikuwa katika muonekano ambao ulimdhihirishia kwamba amekatishwa na tamaa na maisha aliyokuwa akiyaishi. Lakini baada ya kuwa naye hapa kwa muda fulani, dada Flora alikuja kututembelea na kujaribu kuona vipi maendeleo yake. Baada ya kuwa amefika, tukawa tumemshirikisha juu ya swala la kuweza kumfikisha Kaka Ruta kliniki ya magonjwa ya akili. Alikuwa na mchango mkubwa juu ya hilo kwa gharama ambazo zilianza mwanzo kwenda kuona wataalamu wa magonjwa ya akili, lakini toka siku ya kuwa tumepata kliniki na kuweza kuonana na madaktari wa magonjwa ya akili, ilikuwa ni mwendelezo wa yeye kusimamia hilo swala, na hata sasa tupo tunaendelea vizuri baada ya kuwa na kliniki zaidi ya 3 tokea tumezianza kliniki na Kaka Ruta. Kitu ambacho kilichokuwa kinahitajika mwanzo baada ya kuwa tumefika kliniki na kuonana na madaktari wa magonjwa ya akili, ilihitajika apate vipimo ambavyo vingeweza kugundua tatizo hasa ni nini. Hivyo tulikuwa tumeandikiwa vipimo vya CT scan pamoja na vipimo vinginevyo vikiwemo vya full blood picture kuweza kuona zile seli za damu zimepanda au zimeshuka kwa kiwango gani ambacho kinasababisha tatizo liwepo. Kwa hiyo tukawa tumefanya baadhi ya vipimo na sasa tupo tunataraji katika tarehe inayofuata kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tukienda tufanye kipimo cha CT scan. Kwa hiyo kwa vile ambavyo amekuja mwanzo na sasa tuna imani kwamba yupo na maendeleo yaliyokuwa mazuri, na kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu tuna imani kaka yetu atakuwa sawa kwenda kushika majukumu yake na kutunza familia yake kama vile ilivyokuwa awali. Wito wangu kwa vijana kuishi bila madawa inawezekana, kwa sababu mimi pia nipo na uzoefu wa takriban miaka 16 katika utumizi wa madawa ya kulewesha, lakini siku ya leo nipo na takriban miaka 3 sasa pasipo kutumia, na yaishi maisha na kuyafurahia kama binadamu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana. Mara nyingi huwa tunajikatisha tamaa ama huwa na hali za kuona kwamba haiwezekani, lakini ni kitu ambacho kinawezekana kuishi maisha pasipo kutumia. Kwa hiyo watafakari, wachukue hatua na waweze kuona kwamba vile ambavyo watavyokuwa wamefanya katika hatua watakayokuwa wamechagua, watakuwa wamefanya mambo ya kupendeza Mwenyezi Mungu, lakini pia watakuwa wamefanya mambo ya kuipendezesha familia, vile vile kupendezesha jamii kwa ujumla na taifa Pia kwa ujumla, kwa sababu hakutakuwa tena na wimbi la vijana ambao wapo na hali za kushinda maskani na kushindwa kuchukua majukumu yao ya siku ili kuweza kuendesha maisha yao. Kwa hiyo inawezekana wafike kwenye vituo vinavyopatikana huduma za usimamishaji ama urejeshaji wa vijana kutoka katika utumizi wa dawa za kulewesha, na imani kwamba inawezekana kama ilivyowezekana kwetu pia.
Shukrani kwa Madam Flora na Watanzania wote, napata nafuu.
Huu ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida 1 2 3 pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia kwa kina baba. Kina baba unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana. Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidijitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.